Leo tumekuwa hapa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuzindua bodi mpya ambayo Mheshimiwa Rais amemteua mwenyekiti tarehe 20 mwezi Januari, Profesa Mganilwa, lakini pamoja na wajumbe wa bodi ambao mnawaona, ambao wao watafanya sasa kazi ya kusimamia kampuni ya uwakala wa meli Tanzania. Na nimeaga bodi iliyokuwepo ambayo nayo imefanya kazi nzuri sana. Maisha ya serikali ni kupokezana vijiti. Kwa hiyo wale wamemaliza vizuri, sasa wametoa kijiti kwa bodi mpya. Baada ya kumaliza uzinduzi ambao wameanza kazi leo, tumeanza sasa kuhakikisha kwamba kampuni hii ya huduma za meli Tanzania tunataka sasa ifanye kazi kwa ufanisi na ilete faida baada ya serikali kufanya uwekezaji mkubwa. Baada ya uzinduzi wa bodi, tumeenda kuangalia maeneo ambayo kuna matenki ya bandari, na nishukuru mkurugenzi wa bandari amewapa kampuni hii matenki mawili kwa ajili ya kuhifadhia mafuta. Walikuwa wananunua mafuta kwa kupiga simu, mwenye kituo cha mafuta anakuja na lori lake, ndio meli zinakunywa mafuta. Lakini tumekabidhi na tumekubaliana mpaka mwezi wa tatu mwishoni yale matenki yatakuwa yameshakarabatiwa, njia ya reli itakuwa imeshatengenezwa mpaka mwishoni mwa mwezi wa tatu atakuwa ameshatengeneza hiki kipande cha reli ili kwenda moja kwa moja mpaka makao makuu sehemu ya bandari ambapo ndo meli zinakuwa pale zinakunywa mafuta na kupakia abiria. Kwa hiyo tumewarahisishia, watakuwa na matenki mawili makubwa pale ambao wanaweza wakanunua mafuta mara moja kwa mwezi mmoja au miwili, wakaendelea kunywa na kurahisisha maisha. Nimeileta bodi mpya na bodi ya zamani, na hii ni katika kukabidhiana. Kama mnavyofahamu, tuna mradi mkubwa wa kujenga cherezo. Wote tumeangalia cherezo kwamba kwa kifupi tuseme imekamilika, kwa sababu ni zaidi ya 80%, na kesho wanaanza kuishusha, wanaishusha na kuipandisha, ni katika kufanya testi ya mwisho. Kwa hiyo ina maana kwamba leo hii, kesho kutwa, baada ya siku tatu ungekuwa na meli ya kuingiza majini, cherezo ingefanya kazi. Kwa hiyo tunasema kwamba tunashukuru sana mkandarasi, tunashukuru uongozi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa bega kwa bega na sisi mpaka kuhakikisha kwamba cherezo hii imekamilika. Lakini tumeangalia ujenzi wa meli mpya, meli mpya ambayo itabeba abiria 1200 na mzigo tani 400. Kama tulivyoangalia tayari mafundi wanaendelea na kuiunga, ili itakapofika mwakani mwezi Januari nayo iingizwe kwenye maji. Lakini hapa tumekuja kuangalia hii MV Victoria. Kama mlivyosikia mtaalamu amesema kwamba ahadi iko pale pale, tarehe 30 mwezi ujao wa tatu inaingia majini, inaanza kufanya kazi. MV Victoria pamoja na MV Butiama, injini zimeshafungwa, zimeshadumbukizwa kwenye maji tayari, wako kwenye final touches ya kufunga vitanda na mambo mengine ya urembo urembo na nini na nini, ili kazi iweze kuanza. Mimi kwa kweli nishukuru, nimefarijika sana. Mkurugenzi Eric Hamisi, hongera sana ndugu yangu. Umefanya kazi, uko serious. Hata hii bodi mpya inaingia ikikuta kwamba yale yote yaliyoagizwa na Mheshimiwa Rais umeshayatekeleza. Hongera sana kaka. Matarajio yetu ni kwamba serikali itaendelea kuongeza msingi kwa maana ya ile tenda ya ferry wagon nayo lazima tuitangaze kwa ajili ya kumpa nguvu MV Umoja, kwa sababu MV Umoja ilikuwa inakwenda Port Bell, lakini sasa hivi inalazimika kuwa na trip moja kwenda Kemondo kupeleka simenti, lakini pia lazima kuwe na trip ya kwenda Musoma kupeleka simenti. Simenti itatoka Dar es Salaam Tanga kwa treni mpaka hapa. Ikifika hapa inaingia MV Umoja inakwenda mpaka Kemondo Bukoba kule, na inakwenda mpaka Musoma ili bei ya simenti iweze kupungua. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana ndugu Eric na management yako, ndugu yangu hongera sana. Mheshimiwa Rais amekamilisha alichowaahidi wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa, na hatuishii hapa, tunaendelea kuhakikisha kwamba Tunarudisha heshima ya usafiri wa majini iliyoachwa na baba wa taifa na kuzidi, kwa sababu aliacha hizi meli zikafa, tunazifufua, lakini tunaongeza na meli zingine mpya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.